Ni mkazi wa Voda. Nilikuwa na maoni yangu moja kwamba sisi tulikuwa kuna eneo letu nani shamba, kwa hiyo linatatiza sana, linamilikiwa na mtu binafsi mpaka hivi sasa. Tumechukua jukumu la kwenda kwa viongozi kutoa shida zetu mpaka ili swala tukalifikisha kituoni. Tulipoenda kituoni kule tukampa karatasi ya kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji wa Mbwewe, akaichukua akaisoma, akasema sawa basi, kama ndio huyo Hamisi basi sisi tunamfahamu, ngoja tumuite. Yule ikaja akamuita, alipomuita pale anaulizwa sasa, wanamwambia haya ndio ashafika hapa, vipi kuhusu ile swala yako wewe? Unaona sasa hapo hapo sasa sisi tukabaki tumeduaa, kwa sababu tumeenda na shida yetu, hatukutekelezwa. Kufika tu Hamisi anaanza kutoa hela kituoni, kwa macho yangu naona mawili. Kutoka pale sisi pale tunaingizwa ndani, kwamba tumefanya fujo kituoni. Basi tukawa tumejiuliza hatuna jinsi. Tulikuwa wawili, mimi na dada yangu, tumewekwa ndani muda ule wa jioni, tumelala na tumeshinda. Wakaja kaka zetu wamekuja kutuchukulia dhamana pale kituoni. Walipokuja wale naye katika kufuatilia zile prosesi na wakawekwa ndani. Unaona, baada ya kuwekwa ndani akaja kaka yetu mwingine sasa yeye akaendelea kufuatilia hili jambo. Mkuu wa hao ndio sisi tukatolewa tukarudi nyumbani. Na pia kuna hao waliokuwa ndani wadogo zetu nao tukatolewa wote, tukampa mrudi kesho. Tukarudi kesho na yule ambaye aliotuchukulia dhamana pia akawekwa ndani. Maana baada ya kuwekwa ndani sasa tukaona sisi tunaonewa, cha kufanya hapa tufuate utaratibu kwa kumtafuta diwani. Tukatoka pale sisi mpaka kwa diwani, tukamweleza kero yetu. Tunamshukuru sana ndugu diwani. Akatoka pale mkuu wake na viongozi wake pamoja na sisi mpaka pale kituoni. Afande anaenda pale anaulizwa kituoni, akawa hana ya kuongea, anatapatapa. Je, hili kweli? Kanyamaza. Hili limefanyika kweli? Kanyamaza. Yeye anaulizwa na sisi tunaulizwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kina baba kina mama wote mtusaidie sisi, yani hapa maeneo yetu yamemilikiwa na mtu anaitwa Hamisi hotelini. Hatuna raha jamani, tunaombeni msaada wenu. Kwa hiyo mpaka hivi ninavyosema, eneo letu kaenda kulima usiku na trekta na kapanda mahindi yakauka.
Hebu samahani kidogo. Serikali ya kijiji iko wapi? Mwenyekiti wa serikali ya kijiji.
Mimi hapa.
Hilo wala tuhitaji tusubiri baadaye kuyajibu. Mmefanyaje? Mmewasaidiaje hawa?
Sawa.
Mpe mic.
Mpe na hiyo, mpe na ile.
Asante, asante Mheshimiwa Mbunge.
Mpe iwashe afu.
Hili analoliongea mwananchi hapo ofisini kwangu kama mwenyekiti wa kijiji na serikali yangu halijafika kwangu.
Mpe.
Labda yeye kama ni jambo limeanzia kwenye kitongoji akaenda moja kwa moja polisi. Hivi leo naliona ni geni kwangu mimi.
Sikiliza mheshimiwa mwenyekiti. Hapa mimi sitaki kujua kama jambo ni geni au jambo ni la zamani. Shida yangu nilionayo moja. Hamisi kwa mujibu wa taarifa nilizonazo mimi ni mgeni katika eneo hili, si ndio? Ndio. Anakujaje mtu mgeni anachukua maeneo ya wenyeji na nyinyi mpo kama serikali? Hapo ndio mimi nina shida napo. Yangu mimi iko hapo tu. Kwamba mimi natoka Msoga, nakuja hapa Amani Voda, nachukua maeneo ya watu, na nyinyi serikali mpo, mnasubiri watu wapelekane polisi. Mwenyekiti wangu.
Ina maana kama Hamisi Yeye havamii, isipokuwa ananunua maeneo kwa wananchi hao.
Ehe. Sasa utaratibu upi mnatumia hapa kuuziana maeneo?
Utaratibu ni kwamba mtu anapouza eneo lake, basi ina maana moja kwa moja serikali ikiwa mtendaji anafika sehemu husika na kuliona eneo kama liko sahihi, anayeuza ni mali yake, basi ana haki ya kununua, ya kuuza. Lakini kama si eneo sahihi na sio mali yake, hawezi akamuuzia mtu mwingine.
Haya, nyinyi mlikwenda kuona ile eneo lilouzwa?
Mimi hili nakwambia kwamba mheshimiwa mbunge, huyo mwananchi hajafika kulitangaza rasmi kwamba yeye kadhulumiwa.
Mtendaji yuko wapi? Hebu shika mic. Mtendaji,
Naam.
Voda oye! Mtendaji, hebu niambie una taarifa gani kuhusiana na jambo hilo bwana?
Naam. Taarifa ya jambo hili mimi mwenyewe nilisikia baada ya wao kuja kuomba barua za dhamana kwamba na ndugu zake wamekamatwa. Nikawauliza wamekamatwa, shida ni nini? Sawa. Baada ya kuniambia kwamba shida bwana, tuna ugomvi na Hamisi kwenye eneo letu. Ugomvi kivipi tena? Wakasema Hamisi amevamia eneo la kwao. Hamisi anasema yeye hilo eneo ameuziwa na baba yao hawa ambaye alikuwa analalamika hapa. Oh, shida ilianzia hapo. Kwa hiyo ndio ndivyo nilivyofahamu, ila kwamba kwenda kusimamia mauzo eneo hilo sisi hatukufika kusimamia mauzo ya eneo hilo.
Sasa kwa kuwa eneo lilikuwa na mgogoro, watoto oye! Watoto, halo, wewe mkuu amefurahi sana, hebu mwambie kidogo atulie.
Mwekee maiki pale. Weka maiki pale. Hii hapa hii. Iweke pale.
Nataka kujua baada ya nyinyi kujua kwamba eneo lina mgogoro na hawa wanalalamika kwamba Hamisi anasema babake ndo kawauzia na hawa watoto wanalalamika, nyinyi kama serikali mlifanya hatua gani?
Baada ya kuona kwamba tayari walishafikishana ngazi ya kata kwenye baraza la ardhi, nikaona huko mgogoro unaweza ukatatuliwa.
Sawa, wanaweza kufikishana huko, lakini nyinyi kama serikali, kwa sababu hata kwenye baraza la ardhi la kata, nyinyi serikali ya kijiji ni sehemu ya mashahidi.
Ndio.
Sasa mkishapelekwa kule, kwa mfano, mnaenda kusemaje serikali ya kijiji? Mnasema kwamba hamjui?
Hapana.
Ndio utaratibu gani huo? Anyway, nitatoa maelekezo juu ya jambo hili.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bagamoyo akanambia umeshtakiwa na mtu mmoja anaitwa Hamisi wa hotelini. Nimefanya nini? Anasema unamuingilia ingilia sana katika mambo yake, unamtafuta nini? Nikamwambia mwenyekiti, uhondo wa ngoma uingie ufanyeje? Na kuomba uje utukutanishe Hamisi, mie ni mchape Hamisi na Hamisi anichape mie, ili tuone nani ana shida. Kwa hiyo nilikuwa nimenyamaza na msubiri bosi yule wetu wa Chama cha Mapinduzi ili aje anikutanishe na yule bwana mkubwa, nione mimi ninapomdhulumu ni wapi. Lakini jambo ninaloweza kusema, yaliyosemwa hapa mheshimiwa mbunge kuhusu Hamisi ni machache kuliko uhalisia wake. Kweli sio kweli? Wako watu wanaugua hapa, sio hapa, sehemu mbalimbali za kata hii. Wamepeleka wanyama pale, wamechinjwa, wameuzwa na hela hawajapewa mpaka leo. Kweli sio kweli? Lakini mheshimiwa mbunge kana kwamba hilo halitoshi, mimi ninachofahamu kwa uzoefu wangu wa kata hii, Hamisi amepewa eka 5 na mkutano mkuu, sawa sio sawa? Lakini Hamisi leo hii anamiliki zaidi ya eka 10 kimagendo bila wananchi hawa kuambiwa. Sasa mbona mmenyamaza? Lakini mheshimiwa mbunge, jambo ambalo linasemwa na ndio uhalisia uliopo, wako watu wachache ndani ya kitongoji hiki wanajaza fedha katika mifuko yao kutoka kwa Hamisi kuliko wananchi hawa, na ndio maana anaendelea na mambo yake.
Mheshimiwa mbunge ameongezewa eka 4 kinyume na utaratibu. Ninachokumbuka alikuja kuomba kwenye mkutano mkuu, wananchi hawa wakakataa kwa sababu wameomba kuongezewa eneo na yeye akagoma kuongeza posho ya kila mwaka. Sawa sio sawa? Wananchi wakasema hapana, lakini nyuma ya pazia ile eneo amepatiwa mheshimiwa mbunge. Sasa nilikuwa nataka nimsubiri yule bwana mkubwa nimwambie haya, na ndio maana katika kipindi hiki nilisimama, nilikuwa siendelei kushughulikia jambo la yule mtu, lakini kana kwamba hiyo haitoshi, lile eneo linaloambiwa eneo la soko sio kipande, lile eneo lote limeuzwa. Sio kipande, eneo lote limeuzwa. Kweli sio kweli? Na sehemu kubwa kanunua huyo Hamisi huyo. Nikwambie katika lile jambo amezungumza yule mama yangu yule, alilokuja kusema limefika mpaka kituoni. Alipolima Hamisi usiku walikuja kulalamika. Nikamwagiza mtendaji wangu wa kata, hebu nenda kakutane na rafiki yako Hamisi, kwani shida nini? Akaenda akazungumza naye, Hamisi akamwambia mimi siwezi kuzungumza na wewe mpaka nikutane na mwanasheria wangu. Nikaambia muandikie stop order ya hilo eneo, kwa sababu kwa mujibu wa sheria, wewe ndugu yangu ni mjuzi wa sheria, mimi ni mbumbumbu wa sheria, lakini nasikia kwenye maredio wakisema eneo likiwa na mgogoro haliruhusiwi kuendelea shughuli yoyote mpaka mgogoro huo utatuliwe. Nikamwambia muandikie stop order, aache kutumia hilo eneo, tutafute ufumbuzi. Nikiwa namsubiri mwenyekiti, lakini pia tunahuisha baraza la kata kwa ajili ya kushughulikia hizo kesi. Stop. Hiyo hiyo sport order, sport pesa. Yanga we. Yule bwana mkubwa amegoma kuipokea. Amemkatia hiyo mtendaji wa serikali ngazi ya kata kupokea maelekezo ya serikali. Lakini wakati huo baada ya kukataa akantumia watu, kantumia mashehe, kantumia watu gani, anasema hebu muulizeni yule mtu kwa nini ananifuata fuata. Nikawajibu wale, nendeni kamwambie sitoacha kumfuata mpaka aache kuwasumbua wananchi wangu, kwa sababu ndio walionichagua. Hapo vipi? Mheshimiwa mbunge, ukiacha hilo eneo tunalolizungumza, kuanzia hapo kwa huyo bwana mpaka na kwa Ng'andu, hilo eneo hakuna mtu anayemiliki binafsi. Yayo maeneo yote ni mali ya serikali. Kweli sio kweli? Lakini ukienda kwa sasa utakuta kuna watu huko wamelima na vibanda wamejenga. Na ukifuatilia taarifa, ukiwauliza watu wa serikali, kuna mtu mmoja tulimfukuza, alipewa eka 4 ndani ya eneo na akang'oa visiki eka 4. Mwisho wa siku tukamwambia wafuatilie watu waliokuuzia wakupe hela zako uondoke ile eneo la hifadhi. Kiufupi naweza nikasema kuna uuzwaji mkubwa sana wa ardhi kiholela kwenye eneo hili. Lakini kubwa zaidi, mheshimiwa mbunge, mwisho wa siku Hamisi alikubaliana na wananchi hawa kama mwekezaji na atakuwa anatoa pango la 600,000 kila mwaka. Sawa sio sawa? Hiyo 600,000 kwa sasa hatoi hata shilingi 100, na anasema yeye sio mwekezaji, ni mzawa hapa, kwa hiyo halipi. Jamani, kweli sio kweli? Haya sio yangu, nimeyatoa kwenu. Kweli sio kweli? Yapo hayapo? Nikuombe sana mheshimiwa mbunge. Lakini mbaya zaidi, mimi napenda kusema tu, mbaya zaidi walichokuwa anakisema ndugu yangu wa kwanza hapa kwamba huyo mahakama anaijua yeye, polisi anaijua yeye, sijui wapi anaijua yeye, ndiyo tambo za Hamisi. Hizo ndiyo tambo za Hamisi, anamjua mpaka Mama Samia, hakuna wa kumsumbua. Wako watu wengine wanakwenda mbali zaidi, wanasema au labda ile hoteli ya Ridhiwani. Nitasema kweli daima, fitina kwangu. Nataka niwaambie, kama ile hoteli ingekuwa ya Ridhiwani, mimi nilimdokeza hapa bwana, swala la Hamisi naliacha mpaka waanze wenyewe, nisije nikaonekana mimi namfuata fuata kweli. Sawa sio sawa? Sasa na yeye akasema peleka huko huko tukawape majibu. Kwa hiyo huyo bwana halipi hizo fedha mpaka sasa hivi. Lakini kinachonishangaza, serikali yangu ya kijiji hainiambii hizi habari. Serikali ya kijiji imenyamaza, haisemi.
Amepewa na wananchi. Lakini yote kwa yote, Mheshimiwa mbunge, wamezungumza mengi. Wamezungumza mengi na sisi tutajibu kwa maelekezo yako kwa hoja moja baada ya nyingine. Nimesema nilitolea ufafanuzi ili eneo ambalo ametajwa mtu kwa kuzibaziba. Eneo hili watu pekee waliopewa ni kikundi cha huyu bwana huyu mkwele mwenzio huyu wa Maguru Matari huyu. Wako watu hao 20 waliomba eneo la eka 20 na mwaka uliopita mwishoni walikuja kwangu kuomba lile eneo wauze, baada ya kuona waliowazunguka wanauza na wanajua sio maeneo ya wazi. Nikawaambia nyinyi, dokumenti niliyokuwa nayo mmepewa kwa ajili ya kulinda na kutunza mazingira, sio kuuza. La haya maneno mimi siwezi kuyapokea. Nendeni kaendeleeni kulinda na kutunza, na hizi dokumenti zitatusaidia kwenye ushahidi tunapokwenda kufanya upembuzi yakinifu kwenye lile eneo. Tukitaka kujua nani anamiliki maeneo, hati waliopewa hapa kama kikundi cha utunzaji wa mazingira kinasema maeneo yote yanayozunguka eneo lile ni mali ya serikali, sio mali ya watu binafsi. Maana yake wote walioko pale hawako kihalali.
Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kitongoji nikatafuta mwafaka ili swala hili liishe. Nikamwita Hamisi nikamuelekeza kwamba eneo hili ni la familia, wewe umelipateje? Akasema mimi nimeuziwa na baba yake, kipindi hicho nilimpa laki laki mpaka imefikia sura 700,000. Nikamwambia basi kutokana na mzee kesha kufa, ina maana sasa hivi watoto sasa inabidi waweke sawa ili walijue swala hili. Yule Hamisi akaniambia bwana, mimi ningeomba mwafaka wa kufanya hapa wananchi wanafamilia waandike muktasari ili nilichukue ile eneo, kwa sababu siwezi kulichukua bila muktasari. Ikabidi nifanye swala hilo. Tumekutana na familia, tukaandika muktasari wa familia, tunampelekea muktasari ili alinunue ile eneo, anatuambia mimi sina hela, siwezi kuwalipa eneo hili. Familia ikaamua kuchukua mtu mwingine ambaye wanaona atapatia hela wamuuzie. Mimi ndio nisimamia mauzo hayo, nimeandika mimi mauzo, kwa sababu mimi ndio nilifuata mwafaka wa mwanzo na ndio nikafanya mwafaka wa pili ili wapate haki yao. Nimeuza ile eneo, nimeandika mimi eneo kwa mauzo kwa maandishi yangu mimi. Na baadaye nikasikia kwa nini nani aliandika ile fomu ya mauzo, nikasema ni mimi ambaye nilifuata kuomba mwafaka kwako. Kilichofuatia kukaa kuna ubabe wa ile eneo kwamba yeye akachukua akaenda kulima pale. Nikamweleza unalima hapa ile eneo, mwafaka mwanzo si nikwambia ulisema uandike muktasari ili familia ikuuzie. Je, hili eneo mlipateje? Ni ule ule wa mwanzo au ndio huu? Akasema mimi naona ile eneo mimi mpaka mzee nishampa hela zangu, kwa hiyo naona ile eneo ni langu. Nikamwambia huo korofi. Kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa ndugu mbunge. Ina maana hii eneo ni la familia, lakini hapa alipoona hajauziwa ndio akaamua kulichukua kama kulipozi.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kijiji, na heshima sana wananchi, mimi nimefurahi kwa sababu uongozi ni kusikiliza na kutenda. Uongozi sio kusikiliza na sio kusema tu. Maanake unaweza ukawa unakuja kwenye vikao kama hivi alafu wewe shughuli yako kusema tu. Ndio maana nilimwambia mheshimiwa diwani hapa kwamba bwana, pamoja na kwamba tutakwenda kufanya mkutano, pamoja na kwamba tuna maneno mengi mazuri ya kuwaambia wananchi, lakini mimi katika experience yangu ndogo ambayo nimejifunza katika umri wa uongozi, yako matatizo makubwa sana katika watu ambayo yanaanza na kutopeana taarifa vizuri. Kama tungekaa huko maofisini kwetu, huenda leo baadhi ya mambo hapa tusingeyazungumza. Maana nimepewa mpaka hoteli hapa. Paji oye. Hoteli oye. Ungejua wapi haya kama usingefika Mpaji? Maana tumefika leo naambiwa hapa mbunge, wewe una hoteli hapa. Mwenyezi Mungu anzidishie bwana, labda huenda ndio mambo mazuri yanakuja hayo. Lakini kwa kweli nataka nikwambieni, hata kama ningefanya mradi wa hoteli katika jambo ambalo mimi labda nyinyi wengi hamjui, mimi bwana, kesho yangu naifahamu. Kesho yangu naifanyaje? Naifahamu. Siko tayari kuchafuka kwa jambo lolote lile.
Yaani hata kama hapa mnakuja masa bwana mbunge, kuanzia leo kipande cha hiki hapa ambacho tunakutana kwenye mkutano hiki kiwe cha kwako. Nataka nikwambie ndugu zanguni, hata wale wanampaji walio Dar es Salaam nitawalipia nauli waje kushiriki mkutano mkuu wa kijiji, ili mradi nipate eneo hili kinini kihalali.
Kihalali.
Siwezi kufanya uharamia. Lakini pia watu wengi ambao hawajui, labda niwaambie tu, sisi wengine huko ndo kwetu, si mnajua hilo eh?
Hawajui.
Sisi wengine huko ndo kwetu, hatuwezi kufanya mambo ya ovyo. Mimi ndugu zangu, sijatoka Bukoba kuja kwa mbunge Chalinze, sijatoka Singida kuja kwa mbunge Chalinze. Mimi ni mwana wa Chalinze, nimekuja kufuata ubunge ili na mimi nisaidie ndugu zangu. Kwa hiyo sijaja hapa kwa ajili ya kuja kumuonea mtu. Tumekuja hapa tusaidie, ili na sisi tutakapopata nafasi ya kuitwa mbele haki, kuwe na hadithi nzuri unazoziacha katika maisha yako na watu waliobakia nyuma yako. Kwa nataka nikwambieni, katika jambo nalichukia na nalichukia sana ni dhuluma. Mimi ni mmoja wa shabiki wakubwa sana wa haki, na ndio maana hapa nilimsimamisha mwenyekiti wangu wa kijiji hapa kumuuliza, kwa sababu tunafahamu hawezi, hatuzungumzi kwa maana ya kutenga watu, lakini haiwezekani mtu unayetoka Msoga ukawa na haki ya kumiliki ardhi ndani ya Mpaji kuliko wanampaji wenyewe. Hili jambo halipo. Wewe unataka kumiliki ardhi Mpaji, fuata taratibu. Mimi leo hii pale Msoga pale, popote utakapokwenda nitakwambia hapa ni kwetu kwa wana Msoga. Wewe Mpaji, umetoka Mpaji kwenda kwetu, kwenda Msoga kule, lazima uwe na masimulizi ya kutosha, na masimulizi yenyewe zikutosha zaidi, lazima utuonyeshe na makaratasi, kwa sababu Msoga sio kwenu. Lakini leo hii mtu anatoka Mchalinze huko anakuja hapa, anamiliki mashamba, analima, anatoa visiki, watu wako wananyanyasika, mwenyekiti wangu wa kijiji, na nyinyi serikali ya kijiji mmetulia. Maana nini? Liko tatizo. Tatizo lake maana yake ni kwamba nyinyi wenyewe hamjitambui vizuri. Mimi kama mbunge wenu jambo hilo silitaki hapa kidogo. Haiwezekani. Na nimeanza na hili kwa sababu nataka nitoe maelekezo hapa. Na bahati nzuri Sengere siku hizi kwa sababu ya hizi VX ambazo ametujalia Mama Samia Suluhu Hassan kutembea na hizi bendera, tunapotembea tunakuwa na watu. Sasa kwa sababu kwa namna moja nyingine jeshi langu la polisi, pamoja na kwamba tunaaminiana sana katika kazi, lakini kwa sababu na nyinyi pia ni sehemu ya watuhumiwa katika jambo hili, jambo hili natoa maagizo kwa TAKUKURU waje hapa Voda, kila ambaye anatajwa katika taarifa hiyo aitwe ahojiwe. Nataka haki ifanyike katika eneo hili. Haiwezekani. Na nataka niseme katika jambo hili niwe mwazi kabisa. Kama viongozi wangu wa serikali mnahusika na kudhulumu mali za watu, mtakwenda na maji tu, hakuna msalie. Hatuwezi kuwa na chama ambacho kinalea watu waovu. Nyinyi vipi? Yaani mimi natoka Msoga kule nakuja nasema tu hapa kwanza leo hapa pangu. Sina karatasi, sina muktasari, sina nini. Serikali ya kijiji inajua, alafu mnanyamaza kimya. Sikilizeni nikwambie ndugu zanguni. Sio mbunge mimi nitakayekaa na kuangalia uovu ukitokea katika Voda. Siwezi kukubaliana na hilo. Ndugu zangu, katika mambo ya msingi ambayo lazima tuyasimamie siku zote ni dhamana ya uongozi. Hata mbele ya Mungu pia tutaulizwa. Ndio uongozi. Yaani mbele ya Mungu kule kila mmoja ataulizwa kwa dhamana aliyopewa. Kuna watu wataulizwa hapa.
Tulikujalia kizazi ukazaa. Mtoto wako ni mmoja wavuta bangi, wezi, wakorofi, majambazi. Wewe kama mzazi ulifanya nini? Una majibu mazuri mzazi motoni. Si mnajua hilo eh? Ndio mambo hayo. Sisi wananchi hawa walipanga mistari wakachagua Chama cha Mapinduzi ili tuwe viongozi katika shughuli ya maendeleo yao. Haiwezekani leo hii wananchi wanapata matatizo, sisi viongozi hata hatuguswi na mioyo yetu kwamba wananchi wangu wanapata matatizo. Kesho nani atakuchagua kama wananchi wako wote watakwenda jela? Mimi bwana, mimi ubunge naupenda. Naupenda sana. Na watakao wananchi wangu wanaonichagua lazima niwapiganie sana. Yaani nitawapigania mpaka mwisho wangu. Na pa kuambiana ukweli tutaambiana ukweli. Lakini katika hili la ardhi hapana. Haiwezekani Ridhiwani anayetoka Msoga akawe na haki za kumiliki ardhi Mpaji bila ya kuwa na karatasi. Haipo hiyo. Viongozi wangu, narudia tena. Bahati mbaya mlionayo, mimi pia ni mwanasheria. Na katika somo ambalo nimefaulu sana ni sheria ya ardhi. Sheria ya ardhi inazungumza hata kama wewe umenunua ardhi, taratibu za umilikishwaji zinaanza kwenye kijiji. Yaani mimi na mzee wangu hapa tunakutana mashambani huko tunauziana ardhi, lakini ili niweze kumiliki, kikao cha kwanza lazima kije wapi? Kijijini. Kijijini tutajadiliana, mzee atatoa taarifa kijijini, jamani, liye shamba langu liloko pale karibu na kwa bwana Basi Msonde mnalifahamu? Ndio. Kuanzia leo nimeliuza kwa bwana Ridhiwani. Kwa nataka bwana Basi Msonde, nataka Bi Mariamu, nataka mzee Omari, nataka mzee nani sijui, mumtambue Ridhiwani kuwa ndiyo nani, ndiyo jirani yenu. Wanakijiji wanajua kwamba bwana, kumbe katika wakazi wetu tulionao hapa tuna mkazi mpya sasa, anaitwa bwana Ridhiwani na ana shamba lake liko hapo karibu na kwa nani huyo, nani huyo anaitwa sijui bwana Kitonga. Ndio mambo yenyewe, ndio utaratibu. Haiwezekani leo hii wanavoda mnakwenda huko mashambani mnamkuta tu kuna mtu amekaa ndani ya trekta analima, alafu nyinyi mmezoea kwamba ardhi ile mmiliki wake ni bwana Basi Msonde. Huyu aliyopo kwenye trekta hamumjui, na Msonde hajatoa taarifa kijijini kwamba mimi nimepeleka trekta wapi kwenda kulimiwa. Na kwa nini tumeweka utaratibu huo? Tumeweka utaratibu huo kwa sababu malengo makubwa ya serikali ni kuondoa migogoro inayoweza kutokea baina ya majirani na majirani ndani ya kijiji. Kwa sababu ujue panapoingia mgogoro, anayefuatia ni yule ambaye hajui mgogoro, matokeo yake anaweza akaamua kwa yeye inavyomuonyesha au inavyomridhisha katika ushahidi unaotolewa. Maana mkienda mahakamani huko kuna wengine mafundi sana wa kuongea. Mtu yuko Dar es Salaam lakini leo hii anaweza kutaja majina ya familia kubwa zote zilizo Mpaji. Mpaka mwenyewe wewe unayetokea Mbwewe ukasema huyu jamaa huenda tu mimi sijawahi kukutana naye, lakini kijiji kizima kinamfahamu. Atakwambia bwana pale kuna kina Mwingo. Washukuru Mwingo. Kuna wagosi wanakujua huko. Mtu anataka kufanya utapeli. Anakwambia mbunge wa Chalinze bwana Ridhiwani. Yule bwana yule kasoma na mdogo wangu. Diwani wenu pale Mbwewe pale anaitwa Basi Msonde. Mwenyekiti wenu wazazi, kwani mimi simjui? Si yule Mwingo? Kumbe yeye amejifunza kutoka kwenye taarifa zake, anafanya maandalizi ya utapeli. Na ndio wao wengine hao wanakwambia ni huko bwana, katika shirika hili niko na Ridhiwani, lakini mradi kwamba serikali mumuogope apitishe mambo yake. Bwana, mimi nasema kabisa katika kikao hiki na nazungumza na nyinyi kwa niaba ya watu wote wa Chalinze, sina mradi ninaofanya na mtu yoyote yule.
Mimi kama na mradi nafanya mimi, mke wangu na wanangu. Sifanyi mradi hata na wadogo zangu. Mkitaka taarifa zangu, Mama Aziza, Aziza wangu na wadogo zake. Hakuna mwingine zaidi yao. Sina biashara ninayofanya na mtu yoyote. Kwanza mimi mambo yangu mengi. Mimi nikauze chakula. Sizungumzii kwamba chakula kibaya. Lakini kweli kabisa kwamba mbunge nikaje shughuli zangu za kutetea watu wangu wa Mpaji Voda nikauze chakula. Saa ngapi nitawasaidia watu wangu? Nataka nikuhakikishieni, yoyote ambaye anataka kujitambanisha na mimi katika masuala ya biashara zao, mimi sipo. Mimi ninao marafiki, lakini marafiki zangu nao, marafiki zangu hao ni marafiki tukichekeana, wakifanya ya kwao ya ujinga ya kwao wenyewe. Na wakana kabisa. Huyu bwana huyu Mwingo huyu rafiki yangu sana. Lakini ya mambo yake anafanya kumpaji ya kwake mwenyewe, sijamtuma hata moja. Ila ya kwetu mimi na yeye ni ya kwetu mimi na yeye, wala yawahusu watu wa Mpaji. Si mnaelewa vizuri eh? Yaani manake ninachozungumzia ni kwamba yako ya kwetu mimi na wewe. Kama ambavyo ninakuja hapa, ya kwangu mimi na nyinyi ni mbunge na watu wake. Simeelewa? Hata kama wewe ni babangu mdogo, hakuna baba mdogo hapa. Hapa mimi mbunge, wewe mpiga kura wangu. Kwa hiyo hapa tukifika kwenye kikao kama hiki, shughuli yako wewe uzungumzi na mwanao. Unazungumza na mtu uliyempigia kura. Kwa hiyo kuwa huru kusema mbunge wewe ufai, utufanyii 1, 2, 3, sasa jiandae 2025 tunakutoa. Sio unajua bwana mwanangu bwana namuonea aibu. Kimwona aibu nchi inaharibika hii. Hakuna mtu na mwanae hapa. Na ndio maana katika mazingira haya hata kama diwani wangu atakosea, nitamwambia diwani katika hili hauko sawa. Kwa sababu walivyotuchagua wananchi, yako tamaa zao walizozitaka tukawafanyie. Sasa wakina Hamisi na wenzake, maana yeye na wenzake wote hao, nataka nikwambieni, siko tayari kuona wananchi wangu wanateseka na kunyanyasika kwa sababu ya mtu anaitwa ana pesa. Hilo alipo ndani ya Mbwewe hii. Twendeni tukasimamie ili tupate matokeo mazuri katika utumishi wetu. Ndugu diwani na ndugu wananchi wangu, kwa hakika kwangu mimi kama nilivyoeleza, leo ni siku ya furaha kubwa, lakini pamoja na furaha kubwa tulionayo, kwa kweli nataka nieleze wazi kabisa kwamba habari hii ya manyanyaso ya watu wangu imenisikitisha sana. Lakini kilichonisikitisha zaidi ni shutuma kubwa inayotolewa wazi mbele ya jeshi letu la polisi. Nataka niwaambie makamanda wangu wa polisi, kazi zetu hizi ni imani. Si naona vizuri eh? Ni imani. Mimi sijui, lakini nataka nieleze katika kuchambua neno imani. Ninaamini watu hao wote waliokuja hapa wanakuja kwa sababu wana jambo wanaamini kwamba yule anaitwa mbunge wao huenda atawasaidia. Ndio shughuli zote zinapoanzia hapa. Ukifika sehemu, wewe msimamizi wa haki unakwenda sehemu unawaita watu ili ukawasaidie kuwasaidia kupambania haki yao, na watu wote wanakuangalia wewe kama mtu ambaye huna msaada. Shida inaanzia hapo. Juzi wakati napokea taarifa ya kijinai, moja ya mambo makubwa yalizungumzwa ni mabadiliko makubwa ambayo yanaenda kufanyika katika jeshi letu la polisi. Mimi kwangu ninaamini polisi ni wale wale binadamu kama tulivyo sisi. Kwa hiyo manake hata kama tunakwenda kuwabadilisha, tunachobadilisha ni taratibu za maisha yao. Lakini kama wao hawatojua dhamana walionayo, jamani, na mvua inanyesha, neema hiyo eh? Najua polisi wanataka tusiongee hapa ili mambo yao yakae vizuri. Hatuwezi kuacha kusema, lazima tuseme. Haiwezekani chombo ambacho ni kimbilio la watu ikawa ndio chombo kinachokatisha tamaa watu.
Waacheni wafanye mambo hayo maovu watu wengine, lakini sio hapa Voda, sio hapa Mbwewe. Malengo yetu sisi tuwasaidie watu, watu watukimbilie, tupate raha. Kama watu hawatotukimbilia, huwa nawaambiaga wenzangu halmashauri pale, ikifika siku moja tunaingia mlangoni pale siku ya Jumatatu au Jumanne, alafu reception pale hakuna watu, ujue ni kwamba ile halmashauri ya Chalinze inatakiwa tuigeuze mambo madakuku. Watu lazima wakimbilie halmashauri yao, kwa sababu sisi ndiyo kimbilio lao. Sasa leo hii mtu anakuja polisi, ghafla mtu anachukuliwa, anatiwa ndani, aliyetoa dhamana anatiwa ndani.
Since mobile data is turned off, you'll have to turn on Wi-Fi and connect to a network first.
Sasa sijui wenzangu, bwana utaki. Sasa nani akimbilie wapi? Maana mimi mbunge sina mahakama ya kuamua wala sina polisi, lakini anayeweza kukimbiliwa ni yule mwenye mamlaka hayo, ambaye katika kesi hii mtu anaponyimwa haki yake polisi. Sasa jeshi la polisi, ndugu zangu nyie mlokuja Mbwewe hapa, lazima mjitengeneze, mtoe sura za matumaini kwa watu wetu. Nyinyi mnataka matajiri ndio wawe wa kusaidia, wasio na pesa wanyimwe haki. Hili si sawa. Lakini pamoja na hilo pia nataka niwashukuruni sana wana Mbwewe kwa kuendelea kutambua umuhimu wa kutengeneza mazingira yetu yakae vizuri, kwa sababu bila diwani mbunge huyu si mali kitu. Moja ndugu zangu, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Ili mbunge ajue tabu za watu wa Voda, diwani lazima awe msemaji wenu. Diwani kama asemi, tutasikiaje? Diwani anatakiwa lazima aseme. Kwa mfano, diwani wenu anasema sana, kwa mfano juu ya tatizo kubwa la umeme hapa. Lakini pamoja na diwani kusema, nimwambia diwani, tukienda kwenye mkutano, wewe na mimi tunazungumza kila siku, nataka tuwasikie wenyewe Voda. Maana huenda wewe unataka umeme kwa sababu uone Voda yako ikimeremeta, lakini kumbe wenzako wakikaa kwenye giza lao ndo wanasikia raha kweli kweli. Make yako maeneo mengine sitaki kusema sana, lakini wako jirani zenu hapo nyuma, wao jambo zima la kufanya mambo ya ovyo ovyo ndio wanaona raha. Maana mtu leo watu wanalalamika, watu wetu wanaumwa sana jamani, tunataka daktari. Mapeka daktari, kesho daktari kalala nje ya nyumba. Wanayapenda. Sasa huenda wewe diwani, kwa sababu wewe diwani wewe wa kisasa, wanataka umeme ufike. Maana kuna watu wengine, mtu anaweza kaja hapa Voda akwambia bwana sikiliza, hapa tunataka kuwe na kituo cha polisi. Unamuuliza kituo cha polisi cha nini? Ah, mbona Mbwewe wanacho? Haiwezi kwa Mbwewe wanacho kituo, basi na wewe Voda tukupe kituo. Kila jambo lina makusudi yake. Lakini nimekuja mheshimiwa diwani, wananchi wenyewe kwa sauti kubwa wamesema juu ya hitajio kubwa la umeme katika eneo letu hili. Nimepata nafasi ya kumsimamisha mtaalamu wetu ili aeleze mpango wa serikali juu ya jinsi gani tunakuja kutekeleza au kutatua kero ya umeme katika eneo letu hili. Nataka nikuhakikishie mheshimiwa diwani, lakini nataka niwahakikishie wananchi, ahadi aliyosema ni ya ukweli. Ni ya ukweli. Kaa tu mheshimiwa diwani. Ya ukweli. Mimi mbunge wenu nikiwa sehemu ya bunge la Jamhuri ya Muungano, tumepitisha pesa kwa ajili ya kutekeleza REA awamu ya tatu, ambayo katika kipande cha kwanza na cha pili, katika moja ya maeneo ambayo yanakwenda kufaidika sana ni eneo la halmashauri yetu ya Chalinze. Ameeleza mtaalamu wetu hapo kwamba umeme utafika katika eneo letu hili la Mpaji Voda. Lakini sio hilo tu kwamba wananchi wote watafikiwa na umeme. Sasa ombi langu kwenu wananchi wangu, ili kesho Tukija hapa tunamchukua huyu dada, tunasimamisha gari, tunamuingiza kwenye basi aende kwao. Maana hakuna mchezo mchezo huko. Au sio? Maana sikatuahidi. Na akasema kabisa mbunge anakuja kusimamia. Sasa mimi mbunge nitakuwa pale kwa baba pale. Nitamsogeza kidogo mwenyekiti zamani hapa pembeni ili nikae katikati yao. Alafu tukuulize maswali hapa, umeme wetu uko wapi? Hilo jambo tutalifanya. Lakini lugha yangu maana yake ni nini? Nataka tuje tutekeleze majukumu haya kwa uzuri, sio kwa ahadi zisizotekelezeka. Mtaalamu wangu, kwa sababu mimi pia ni sehemu yako, ombi langu kama patakwama popote, naomba nishirikishe mapema nisije kukukataa mbele ya hadhara hii.